Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili nawapongeza sana Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC kwa uwazi na ushirikishwaji mkubwa wa vyama vyote vya siasa ambavyo vinashiriki katika uchaguzi huu. Kwa kweli wamekuwa wawazi sana na wanatupa elimu sana. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC wamejipanga vizuri, kwa sababu wadau wote wanahusika tunashirikishwa. Kwa hivyo sisi matumaini yetu yamekuwa mazuri, na hasa lile ombi letu tulilosema kwamba tunataka Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi aendelee kuwa rais wa Zanzibar, lile limo katika uamuzi wa chama cha ADA TADEA, sio uamuzi wangu, kwa sababu sisi tunataka tupate nafasi ya makamu wa kwanza. Uwezo huo tunao, na kwa mujibu Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, uwazi uliokuwepo na demokrasia iliyokuwepo na ushirikishwaji, tuna matumaini ya mafanikio yetu ya chama cha ADA TADEA kupata kura nyingi za kutosha na kupata nafasi ya makamu wa kwanza na kuweza kushirikiana na serikali hii itakaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu sote tukishaingia kwenye Baraza la Wawakilishi na kwa serikali tunatekeleza ilani za Chama cha Mapinduzi. Hata kama una ilani ya chama chako cha ADA TADEA unaiweka mfukoni, isipokuwa sisi kama ADA TADEA tuna mambo mazuri ya kumshauri Mheshimiwa Rais. Wakati ukifika tutainadi ilani yetu pamoja na sera zetu, tutamshauri rais, na imani yetu inatuonyesha kwamba rais huyu Dr. Hussein Ali Mwinyi ni msikivu. Kwa hivyo hii atachukua yako mipango mizuri ambayo tutayaeleza katika mikutano yetu. Wapige kura nyingi ili niweze kupata kura nyingi, niweze kumsaidia Mheshimiwa Rais. Ndio lengo, kwa sababu nimesema hivi, nafasi mbili za juu, katiba yetu ya Zanzibar inasema kwamba nafasi ya kwanza ni rais wa Zanzibar ambaye anapigiwa kura, na nafasi ya pili makamu wa kwanza wa rais ambaye anapigiwa kura. Kwa hiyo watupigie kura sisi watu wawili kwa wingi. Zimtoshe Dr. Hussein Ali Mwinyi, zimtoshe na mimi Juma Khatibu niweze kumsaidia rais. Ndio katiba yetu ya Zanzibar. Katiba yetu ni mzuri. Viongozi hao wawili wanapatikana kwa kupigiwa kura. Wanipe kura za kutosha ili malengo yaweze kufanikiwa. Tubadilishe upepo mara hii. ADA TADEA inahitaji kuingia serikalini na kumsaidia Mheshimiwa Rais.